Ijumaa ya Disemba 16, 2022. Karibu sana mtazamaji wa Mwananchi Digital katika ripoti za kimataifa. Mimi ni Mbunda BM. Nchi za Umoja wa Ulaya zimekubaliana juu ya awamu ya 9 ya vikwazo dhidi ya Urusi kwenye mkutano wa viongozi wa umoja huo uliofanyika mjini Brussels. Viongozi hao wamekutana kwa mara ya mwisho kabla ya mwaka ujao mpya. Mwanadiplomasia mmoja wa jumuiya hiyo ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba viongozi wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana juu ya vikwazo hivyo vipya dhidi ya Urusi baada ya Poland na nchi nyingine kadhaa kuondoa pingamizi. Uamuzi juu ya vikwazo vipya dhidi ya Urusi ulicheleweshwa kutokana na tofauti za kimtazamo kuhusu swala la kuhairisha usafirishaji wa mbolea za Urusi kwa kuziruhusu kupitia kwenye bandari za Ulaya. Baadhi ya nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya zinataka shirika la chakula duniani WFP lihusishwe katika swala la idhini ya usafirishaji wa mbolea kwa nchi zenye mahitaji. Rais wa Marekani Joe Biden ameahidi kufanya ziara barani Afrika kusini mwa jangwa la Sahara ambayo itakuwa ya kwanza katika wadhifa wake wa urais. Rais Biden atafanya ziara hiyo wakati ambapo China na Urusi zinaimarisha uhusiano wa kiuchumi na kijeshi na nchi za Afrika. Kwenye mkutano wa viongozi wa nchi kadhaa Afrika mjini Washington mapema wiki hii, Biden aliahidi vitega uchumi thamani ya dola bilioni 55 za Kimarekani kwa nchi za Afrika katika sekta ya biashara na kwa ajili ya misaada ya maendeleo. Kiongozi huyo wa Marekani pia amependekeza ushiriki wa kudumu wa Umoja wa Afrika kwenye vikao vya kundi la nchi 20 zinazoongoza kiuchumi duniani. Amesema Afrika inastahili kuwa na kiti kwenye kila sehemu. Maelfu ya wauguzi kwenye hospitali za nchini Uingereza wameanza mgomo mkubwa kudai nyongeza mishahara. Manesi wanashiriki kwenye mgomo huo katika maeneo yote ya England, Wales, Ireland Kaskazini. Mgomo huo ni wa kwanza kufanyika katika historia ya miaka 106 ya Jumuiya Kuu ya Umoja wa Manesi nchini Uingereza. Wauguzi hao wanadai nyongeza mshahara asilimia 20. Hata hivyo, serikali ya Uingereza imesema haina uwezo wa kutoa nyongeza ya kiwango hicho. Jumuiya hiyo inataka nyongeza itakayovuka kiwango cha mfumuko wa bei kilichofikia asilimia 11 mwezi uliopita nchini Uingereza. Kwa mujibu wa takwimu, mishahara ya wahudumu hao imeanguka kwa asilimia 20 tangu mwaka 2010 kutokana na kumezwa kwa mfumuko wa bei. Katibu mkuu wa jumuiya ya manesi ametaka serikali ichukue hatua zaidi ili kuwazuia manesi kuacha kazi ya uuguzi na kwenda kwingineko. Kwa sasa pana uhaba wa manesi 50,000 nchini Uingereza. Mwisho wa ripoti za kimataifa leo Disemba 16, 2022 Ijumaa. Endelea kuwa na sisi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram @MwananchiOfficial, lakini YouTube Mwananchi Digital. Mimi ni Mbunda BM.